Saidi Kazumari. Hii ni dabi ya Dar es Salaam. Mimi naona watu wanaitaga ya Kariakoo, ya Kariakoo, lakini hii ni Dar es Salaam dabi. Yaani hamna makosa pia.
Hamna makosa. Kariakoo sawa kwa sababu wote wanatoka Kariakoo.
Kutoka Kariakoo vitongoji yani.
Dar es Salaam sawa kwa sababu wote ni kutoka Dar es Salaam.
Kwa sababu wote wanatoka Dar es Salaam. Yaani ukisema Ilala pia sawa, kwa sababu wote wanatoka wilaya
Sawa kwa sababu wote wanatoka Ilala. Hakuna shida.
Au dabi ya Tanzania.
Kwa sababu wote wanatoka Tanzania.
Kwenye mechi hii kinachonifanya niwaweke kwenye uzani unaolingana ni baada ya Young Africa kiasi kushuka kwenye kiwango chake baada ya ligi kuanza. Ukiwaangalia Young Africa sio kwenye mechi ambao wamefungwa na Al Hilal, waangalie nyuma yake kwenye ligi mechi walivyokuwa wanacheza. It doesn't mean ukishinda basi kila kitu chako uweke kwa sawa sawa. Tunakupima, umeshinda yes na Ruvu 2-1, lakini game ilikuwaje kiufundi?
Umeshindaje?
Umeshindaje yani? Si ndio? Umeshinda, umecheza games na nani, lakini pia umeshinda, lakini tunaona performance yako ilikuwaje. Na ndio maana ilikuwa rahisi sana kuona kwamba mchezo wa Al Hilal ni mgumu, kwa sababu trend yako huku nyuma kuelekea huo mchezo haikuwa sawa sawa. Na ukiwaangalia Simba na waondoa kwenye kuwa underdog kwa sababu moja tu. Walianza ligi wakisuasua, kila mtu aliwaona Simba, lakini baada ya hapo Simba wameinuka na ushahidi upo. Na hata ukiziangalia mechi zake anazoshinda, ukiona namna anavyoshinda kiwanjani, watu wanavyojitoa kiwanjani, performance ilivyo kiwanjani, inakuonyesha kwamba wametoka kule chini walikokuwa, wamerudi kuelekea kwenye ubora wao. Wamekutana na wenzao hapa kati kabla hawajafika kwenye huo ubora, lakini wameinua ubora wao. At the same time ya Africa wameushusha kidogo ubora wao. Haimaanishi kwamba kufungwa na Al Hilal ndio wameshuka. Nimezungumza awali kwamba ni performance kuelekea mechi hiyo ya Al Hilal ambayo imetoa matokeo sio mazuri, lakini wanaenda kucheza mechi ya namna hiyo. Sasa kiwanjani kutakuwaje inategemea zaidi na walimu homework zao walivyofanya vizuri na wachezaji wanawezaje kukutumikia.
Ndio.
Kitu ambacho Mwalimu Mgunda amekiweza ni kubadilisha wachezaji wa Simba kutoka wale watu waliokuwa wanasema huyu aachwe, huyu aondoke. Hata mwalimu aliotoka alikuwa anataja baadhi ya wachezaji, huyu hafai, huyu hawezi kuwa mchezaji, lakini they've changed, wamekuwa wachezaji wa maana kiwanjani kuliko mwalimu alivyokuwa na watemu.
Ndio.
That means mwalimu amewabadilisha, wanaweza kumtumikia na amejenga urafiki nao. Hakuna kitu kikubwa kwenye mpira kama mwalimu kuwa rafiki wa wachezaji ambao wanaweza wakafa kwa ajili yako. Maana yake performance zao zinainuka moja kwa moja.
Ndio.
So kwangu mimi ni game ambayo itakuwa nzuri kwenda kuiangalia, lakini mimi ukiniuliza mpaka sasa shilingi inasimama kama ilivyo.
Sawa.